Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Roho wa Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Biblia inasema katika Waebrania 11:6 kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kwamba katika Warumi 1:17 inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Hivyo ni lengo la vipindi vya Neema na Kweli kujenga na kuimarisha imani yako wewe, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo unaompendeza Mungu. Rafiki, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako, na kuamini kwako kunaamua matokeo ya namna gani utapata katika maisha yako. Ukifikiri vibaya, maana yake ni kwamba utaamini vibaya na utapata matokeo mabaya. Ukifikiri vizuri, maana yake ni kwamba utaamini vizuri na utapata matokeo mazuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri. Na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho haya kwa njia ya redio, lakini pia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Nikumbushe tu kwamba mafundisho haya pia unaweza ukayapata, kwa maana kama unataka kuona video ukaenda kwenye YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ingia pale, subscribe. Ukisubscribe usisahau pia kubonyeza kengele ili kila fundisho jipya linapokuwa posted uweze kupata alert. Lakini pia usisahau kushare, lakini pia usisahau kulike. Tunakwenda sawa sawa, like, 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 like. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tuna podcast zinapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Ukifika kule andika Mwalimu Huruma Gadi, subscribe, utakuta mafundisho yote hili yaliyoko sasa hivi yanaendelea na yale ya nyuma yote ambayo unaweza ukarejea kule ukaenda ukajifunza. Unaweza ukapakua yakakaa kwenye simu yako kwa wakati wako mwenyewe ukaweza kusikiliza. Kumbuka mafundisho yetu yanachukua data kidogo sana, haswa ya sauti ni MB takriban 11. Kwa hiyo kwa wiki nzima manake ni MB 77. Najua una uwezo wa kumudu MB 77 kwa wiki. Lakini sio hivyo tu, kama ungependa mafundisho ya utumiwe moja kwa moja kwenye WhatsApp yako ama Telegram yako, basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0764500242, 0764500242, nawe utaungwa na mafundisho yatakuja moja kwa moja kwako. Baada ya utangulizi huo, ni kushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifuatilia kwa uaminifu mkubwa kabisa na kujifunza kwa bidii, ukitafuta kumjua Mungu na kumjua Yesu Kristo. Kumbuka huo ndio uzima wa milele. Na asante pia kwa kuhamasisha wengine ili waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo. Zaidi ya yote na kushukuru kwa vile ambavyo umekuwa ukienda kufundisha na kushirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Pia asante kwako wewe ambaye unafanya maombi kwa bidii, kwa kumaanisha unaomba kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Kumbuka tu usisahau kushirikisha wengine. Mkiwa watatu, watatu, wanne, watano, wa sita mnaomba, basi inapendeza zaidi. Kumbuka Ayubu alivyoomba kwa ajili ya rafiki zake, Bwana akageuza uteka wake. Na wewe unapofanya maombi kwa ajili ya wengine, inamruhusu Roho wa Kristo pia aingie katika maisha yako na kushughulika na mambo yale ambayo yamekufanya kama umekuwa mateka. Mwisho ni shukuru wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli, kuhakikisha kwamba Injili, mafundisho ya Kristo yanafikia watu kupitia redio. Kama nilivyosema huko nyuma na nitakumbusha tena, vipindi hivi tunaporuka katika redio ama mnaporushwa katika redio sio bure. Hizi radio stations tunazilipa. Lakini zaidi ya yote pia nikumbushe, sina mfadhili kutoka nje ya nchi, sina mzungu ambaye anafadhili. Wanaofadhili vipindi hivi ni wakina nani? Ni wasikilizaji kama wewe, watu ambao mioyo yao imefunguka na akili zao zimefunguka, wakaona umuhimu, wakasema sitakuwa mchoyo, kwamba maadam nimejua mimi nataka na wengine wajue, kwamba mwalimu angeweza kukaa nalo hili lakini hakukaa nalo, akaamua kuchukua hatua ya imani kuja kutuletea ujumbe huu. Kwa kuwa mimi nimesikia unanijenga, basi na mimi nataka kupanda upendo wangu kwa wengine ili nao waweze kusikia, nao waweze kujengeka na kubadilika kama vile ambavyo nimebadilika. Kwa hiyo kama hujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, ningekushauri uwe partner. Kiasi chochote kile ambacho unaamua unakaribishwa, hata kama ni shilingi 500, hata kama ni shilingi 1000, karibu uwe partner, injili isonge mbele katika nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, ni Leo tunaanza somo jipya, somo linalosema fedha ni zawadi, fedha ni zawadi, na tutajikita kuangalia na kupata ufahamu kuhusu swala zima la kupanda na kuvuna. Ni fundisho ambalo limekuja katika mwili wa Kristo, limekuja katika kanisa kwa wakati mwafaka, kwa wakati sahihi, lakini wakati mwingine nahisi kwamba haliletwi katika ukamilifu na utimilifu wake unaotakiwa. Na kwa maana hiyo linajengea watu wengine dhana, inakuwa kama vile wanafanya kamari, wengine inakuwa kama vile labda wanafanya michezo ya kuigiza. Kwa hiyo tunataka tulete ufahamu sahihi sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, ili uweze kujua kwa hakika unapochukua hatua na kujiingiza katika na kuchukua hatua na kufanya kutekeleza kile ambacho neno linaeleza kuhusu kupanda na kuvuna, uweze kupata matokeo kila wakati. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo tutayazungumza, tutayarekebisha, tutayaweka sawa. Kwa hiyo unaposikia somo hili usisahau kumwambia na mwenzio, usisahau kumhamasisha na mwenzio naye asikilize. Na ningekushauri, siri ya mafundisho ya Kristo ni kusikiliza tena na tena. Na kwa kuwa tunazungumza eneo ambalo ni la muhimu sana, eneo la fedha, watu wanaweza wakudanganya. Watu mbalimbali wanaweza kusema eneo la fedha sio muhimu. In fact kuna baadhi ya viongozi pia, watumishi wa Bwana Yesu, na wengine wanajiita watumishi wa Bwana Yesu, ambao wakisikia mtu anafundisha watu wengine kuwa na maarifa namna ya kupata ustawi na mafanikio katika ufalme wa Mungu, wanaanza kuwashambulia. Wanawashambulia, wanawaita ni manabii wa uongo. Lakini viongozi hawa hawa ni wa kwanza kuomba hela kutoka kwa washirika. Wakitaka kujenga jengo wanawaambia washirika watoe hela. Wakitaka sijui kununua sare za kwaya wanawaambia washirika watoe hela. Wakitaka sijui kununua kiwanja, kununua gari ya mchungaji wanawaambia washirika watoe hela. Wako tayari hela zitolewe kufanya mambo mengine yote isipokuwa hela kutolewa kwa ajili ya kupeleka injili. Kwa hiyo wanakuambia usijifunze namna ya kupata hela, lakini wakati huo wanataka hela kutoka kwako. Sasa swali linakuja, kama watu wako hawana maarifa ya kimungu sawa sawa na ufalme wa Mungu wa namna ya kupata fedha, hiyo fedha unayotaka kutoka kwao, wao watoe wapi? Wakaibe? Kipi bora? Kuwafundisha waelewe, waweze kushirikiana na ufalme wa Mungu, waweze kustawi na kufanikiwa katika maisha yao, ama wakawe ombaomba na waizi? Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo usikubali. Sasa niseme kitu kingine katika mafundisho ya Bwana Yesu, na hii sijapita nikathibitisha mwenyewe kwa 100%, lakini walau nimeshasikia wanatheolojia mbalimbali sehemu mbalimbali duniani. Unaposoma kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana, wanasema 70% ya mafundisho ya Bwana Yesu yalijikita katika kuzungumzia fedha kwa namna moja ama nyingine, katika mifano yake na kadhalika. Na katika somo hili ambalo tutaenda nalo takriban siku 7, tutapita pia kuangalia katika mifano hiyo ili tuweze kupata kanuni na taratibu na siri za ufalme wa Mungu ambazo mimi na wewe tukizifuata tutaweza kupata matokeo. Sasa niseme pia kitu kingine katika utangulizi huu. Kama nilivyosema, fedha ni ya muhimu sana. Fedha inaathiri maisha yako ya kila siku. Nitakwambia kitu kingine. Fedha ina uwezo wa kuathiri uokovu wako. I don't care who you are. Haijalishi wewe ni nani, unataka kupiga propaganda gani. Fedha inaathiri kwa kiasi kikubwa hata wokovu wako. Wewe unafahamu, mimi nafahamu. Ukiwa na fedha hali unayokuwa nayo, na usipokuwa na fedha hali unayokuwa nayo. Kuna wengine wakipata fedha inawaharibu, na kuna wengine wakipata fedha wanasimama, wanaimarika, wanazidi kusonga mbele, wanashiriki katika kazi ya ufalme wa Mungu. Kuna wengine wakiwa hawana fedha maisha yao yanavurugika na yanaharibika. Actually, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ndoa nyingi sasa hivi zinapitia mgogoro, zinapitia msukosuko kwa sababu ya fedha. Kama wewe unanisikiliza na uko kwenye ndoa, unafahamu kati ya chanzo kikubwa cha mgogoro katika ndoa nyingi ni fedha. Aidha utakuta baba analalamika kwamba mama anatumia fedha vibaya, ama utakuta mama analalamika kwamba baba fedha haleti nyumbani, anapeleka mahali. Kwa always kuna ugomvi kuhusu fedha. Kuna sasa hivi tunavyozungumza, kuna watu ambao watoto wao hawajaenda shule kwa sababu wao hawana fedha. Na wao kama wazazi wakiangalia watoto kwamba mtoto ana kiu na shauku ya kwenda shule, mtoto amekaa na huzuni, unataka aende shule lakini hauna fedha, inauma. Na jibu lingekuwa ni fedha. Unasema nimefanya maombi. Okay, maombi yako umeyafanya ni vyema kabisa. Tunafanya maombi, ndo nafundisha na nitakuja kufundisha habari ya maombi, tunasimama kwa imani, lakini unafahamu fedha haijaja na mtoto bado yuko nyumbani. In fact uliomba ukafunga ukaamini umesikia kutoka kwa Bwana, ukasikia kama umeambiwa kwamba mpeleke mtoto hivyo hivyo atafukuzwa. Umefika pale wamekufukuza, wamemrudisha mtoto nyumbani. Kwa sababu gani? Twende nikakuonyeshe Mhubiri 10 mstari wa 19 anavyosema. Mhubiri 10:19 Actually tutasoma mpaka 20. Anasema hivi: karama hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Kwa hiyo anasema fedha huleta jawabu la mambo yote. Anasema usimlaumu mfalme, la hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi chumbani mwako, kwa kuwa ndege wa anga ataichukua sauti na mwenye mabawa ataitoa habari. Sasa twende tukasome kwenye Biblia tafsiri ya neno. Ameweka vizuri. Huyu naona hapa amekuwa wagumu wagumu kidogo. Sikia Biblia tafsiri ya neno anavyosema. Anasema karama hufanywa kwa ajili ya kicheko, nao mvinyo hufurahisha maisha. Sasa sikia hapa. Lakini fedha ni jawabu la mambo yote. Anasema fedha ni jawabu la mambo yote. Fedha ni jawabu la mambo yote. Sasa hivi nyumba yako hujaijenga kwa sababu hauna fedha. Umeshindwa kumalizia kujenga nyumba yako kwa sababu hauna fedha. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Umeshindwa watoto wako wanasoma sio shule unayoitaka. Shule unayoitaka huwezi kuwapeleka kwa sababu hauna fedha. Lile shamba ulilokuwa unalitaka hauna kwa sababu hauna fedha. In fact umeshindwa kulima eneo kubwa zaidi kwa sababu hauna fedha. Ile biashara uliokuwa unataka kuifungua kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo anasema fedha ni jawabu la mambo yote. Sasa mimi nataka nikuletee ufahamu kwamba yes, pamoja na kwamba Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote, lakini kuna kitu kinaitwa ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu ukishirikiana na imani, na hiyo imani ikitenda kazi pamoja na mbegu yako utakayoipanda, una uwezo wa kupata vitu hivyo hivyo pasipo kutegemea fedha. Lakini lazima fedha ihusike katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo anasema hivi, nitarudia kusoma tena. Anasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, nao mvinyo hufurahisha maisha. Kwa hiyo sikwambii ukanywe mvinyo, achana na hiyo. Lakini fedha ni jawabu la mambo yote. Sikia mstari wa 20. Usimshtumu mfalme hata ikiwa ni katika mawazo yako, au kumlaani tajiri katika chumba chako cha kulala. Kwa maneno mengine anasema usiwe na chuki, usiwe na mtizamo, usiwe na maoni, usiwe na maneno mabaya kuhusu tajiri. Na Wakristo wengi mnakwama kwa sababu mtizamo wenu kuhusu watu wenye uwezo, mtizamo wenu kuhusu matajiri ni mtizamo ambao ni hasi. Mnawasema vibaya, mnawachukia watu walio matajiri. Na huyu ni Solomon aliyekuwa mwenye hekima kuliko wote. Anakuambia kabisa, anakueleza waziwazi kabisa, jichunge, jichunge. Angalia mstari wa 20, nitarudia tena. Anasema hivi, usimshtumu mfalme hata ikiwa ni katika mawazo yako. Kwa maneno mengine usije ukamshutumu mfalme, usije ukamwazia vibaya mfalme. Lakini pia anasema au kumlaani tajiri katika chumba chako cha kulala. Kwa hiyo usimwazie tajiri vibaya, wala usije ukaseme maneno mabaya dhidi ya tajiri. Maana kuna watu wengine wanasema, mimi nimekuwa mwaminifu, ninafunga, ninaomba, ninaenda kanisani, alafu nazidi kudidimia, nazidi kuwa maskini, lakini yule mwenye dhambi kule anazidi kutajirika tu. Kwa hiyo ana chuki dhidi ya tajiri. Anasema usifanye namna hiyo. Tuyaache hayo. Sasa na haya ndo yale nilikuwa nayazungumza mwanzo kwamba baadhi ya viongozi wetu wanatuambia tusijifunze mambo ya fedha, mambo ya ustawi, mambo ya mafanikio. Lakini viongozi hao hao tukienda kwenye makanisa, matajiri ndio wanaokaa mbele. Wakiwa wana harambee, wanaopewa nafasi ya heshima ni matajiri. Iwe ni harambee ya kwaya, iwe ni harambee ya ujenzi, iwe ni harambee ya shughuli ya maendeleo, wanaopewa heshima, wanaoheshimiwa, ambao wanaweza wakamuona mchungaji muda wowote, ambao wanaweza wakamuona askofu muda wowote, sio maskini, ni watu wenye fedha. Lakini wakati huo huo sisi wa kawaida tukitaka kujifunza na kuelewa jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unavyotenda kazi ili tuweze kupata fedha, tunaambiwa kwamba tunajifunza kwa nabii wa uongo, tunaambiwa kwamba tumedanganyika, tunaambiwa kwamba ni wakuzimu. Kwa hiyo wao wawe na hela, sisi tusiwe nayo. Na tunafahamu wenye hela wanaheshima makanisani. Sisi ambao tumechoka, wala hata mchungaji akusalimii. Hebu kaombe appointment kwa mchungaji wewe uliochoka, uone kama itakuchukua muda gani kupata. Kwa hiyo dawa yake nini? Dawa yake na sisi tutafute maarifa. Tujifunze, tuelewe kanuni na taratibu ambazo Mungu ameziweka. Sasa baada ya kusema hayo, huo ulikuwa ni utangulizi. Twende hivi. Fedha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kama vile ambavyo wokovu ni zawadi, kama vile ambavyo haki ni zawadi, kama vile ambavyo neema ni zawadi, kama vile ambavyo imani ni zawadi, kama vile ambavyo Roho Mtakatifu ni zawadi, basi fedha nayo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa usipoweza kurekebisha ufahamu wako, usipoweza kurekebisha kufikiri kwako, ukaanza kuona fedha kuwa ni zawadi, lazima utakuwa na hali ngumu katika kupata fedha.
Kwa sababu gani? Utakuwa unaitumikia fedha badala ya kuipokea fedha. Tarudia tena. Usipoweza kurekebisha kufikiri kwako, ukaona fedha kuwa ni zawadi unayopewa na Mungu bure kwa sababu ya neema yake, utakuwa unaitumikia fedha badala ya kuipokea kama zawadi. Tunafahamu zawadi hatufanyii kazi. Zawadi hatuifanyii kazi, tunapokea. Zawadi maana yake unapewa pamoja na kwamba haustahili. Ndicho ambacho Mungu alizungumza. Kwa mfano ukienda kwenye Warumi 4. Najua ni utangulizi leo lakini nitakaa sawa tu. Twende Warumi mlango wa 4. Inazungumza habari za Abrahamu. Nimekwambia fedha ni zawadi kama vile haki ilivyo zawadi. Angalia Warumi 4, tuanze mstari wa kwanza mpaka wa 5. Warumi mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Anasema hivi: basi tusemeje juu ya Abrahamu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kumbuka wewe kama umezaliwa mara ya pili, umetoa maisha yako kwa Yesu Kristo, wewe ni mzao wa Abrahamu. Wewe ni mwana wa Abrahamu. Wagalatia 3 mstari wa 7 hadi ule wa 9, lakini pia Wagalatia 3 mstari ule wa 29. Inasema kwamba wewe ulizaliwa mara ya pili, wewe ni mzao wa Abrahamu, wewe ni mwana wa Abrahamu. Kwa hiyo huu mstari hapo unakuhusu. Kwa hiyo anasema basi tusemeje juu ya Abrahamu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Abrahamu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Kwa hiyo anasema Abrahamu alipata haki mbele za Mungu sio kwa sababu ya matendo yake. Kama alipata kwa matendo yake analo la kujisifia, lakini ukweli ni kwamba mbele za Mungu hakupata haki kwa matendo yake. Matendo maana yake ni matendo mema. Hana lolote jema alilolifanya akapata haki mbele za Mungu. 3, anasema maana maandiko yasemaje? Abrahamu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Lakini mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni. Sasa naomba ni switch hapa kwenye huu mstari wa 4 na wa 5, nisome kwenye Biblia ya Neno, alafu baadaye tutasoma kwenye Biblia ya Habari Njema. Anasema basi mtu afanyapo kazi mshahara wake hauhesabiwi kwake kuwa ni zawadi, bali ni haki yake anayostahili. Na shida ya Wakristo wengi, kwa kuwa wanatafuta hela kwa kufikiri na kufuata mfumo wa dunia hii, wameaminishwa na wanaona kwamba fedha sio zawadi. Wanaona fedha ni nini? Ni mshahara. Nitarudia mstari wa 4. Anasema basi mtu afanyaye kazi mshahara wake hauhesabiwi kwake kuwa ni zawadi, bali ni haki yake anayostahili. Kwa hiyo nikakwambia, ukiweza kuona kuwa fedha ni zawadi unayoipata kwa sababu ya neema ya Mungu, itakuwa rahisi kwako wewe kupokea. Usipoona hivyo, basi utaanza kuitumikia fedha ukitarajia kwamba ulipwe. Kwa hiyo nitarudia tena mstari wa 4. Basi mtu afanyapo kazi mshahara wake hauhesabiwi kwake kuwa ni zawadi, bali ni haki yake anayostahili. 5. Lakini kwa mtu ambaye hafanyi kazi na anamwamini Mungu ama anamtegemea Mungu ama anamtumaini Mungu, yeye ambaye huwahesabia waovu haki, imani yake imehesabiwa kuwa haki. Sasa nisikilize, hajasema usifanye kazi. Amesema pamoja na kwamba unafanya kazi, pamoja na kwamba unalima shamba lako, pamoja na kwamba unafanya biashara yako, pamoja na kwamba umeajiriwa. Unapoajiriwa, kwa sababu unaenda kuajiriwa ili upate fedha, unaenda kulima ili ukiuza mazao upate fedha, unafuga ili ukiuza maziwa, mayai, kuku upate fedha. Anasema ufunguo hapa ni kwamba usitegemee hiyo kazi ya mikono yako kukupatia fedha, lakini mtegemee Mungu. Macho yako yawe kwa Mungu, kwamba fedha ni zawadi. Kwa hiyo unasema okay mwalimu, kwa nini nafanya kazi? Unafanya kazi ili kuwabariki wengine. Tunakwenda sawa sawa. Nafanya biashara kwa sababu gani? Nimeona kijijini kwetu sukari ni tatizo, wakina mama wanafuata sukari mbali, ama nimeona kijijini kwetu maji watu wanafuata mbali. Kwa hiyo natumia fedha yangu kuchimba kisima ili maji yaweze kutoka, alafu nawauzia watu labda kwa fedha kidogo waweze kununua maji. Kwa hiyo natoa huduma ya maji, itanipa hela? Ndio. Bwana atatumia hiyo kunibariki na kunistawisha? Ndio. Atatumia hiyo kuleta fedha? Ndio. Lakini fedha inakuja kama zawadi, haiji kama ujira. Twende nikakupe mfano hai. Kwa kuwa tunamzungumzia Abrahamu hapa, twende nikakuonyeshe kitu. Twende Mwanzo 12. Leo ni utangulizi tu rafiki. Na kwa wale walio wageni, kumbuka kwamba kila siku 5 za mwisho wa mwezi huwa tunazungumza na kujifunza mambo ya fedha na mambo ya ustawi na mafanikio katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Tunajenga imani zetu ili tunapotoa matoleo yetu ya kuchangia gharama za redio tutoe katika imani tuweze kupata matokeo.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kumbuka Abraham hapo ukisoma historia yake ni Mkaldayo, yuko Uri ya Kaldayo. Wakina Abrahamu walikuwa wanaabudu mwezi. Wakaldayo hao wakisoma kitabu cha Danieli walikuwa ni wachawi. Lakini kumbuka pia Abrahamu ameoa dada yake ambaye ni Sara. Sara ni mtoto wa kufikia baba yake, ambao ni chukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba Abrahamu alikuwa hastahili kupata chochote mbele ya Mungu, kwa sababu kila kitu ambacho Mungu amesema ni kibaya ndo maisha ambayo Abrahamu alikuwa anaishi. Lakini Mungu anamtokea, alafu anaanza kumwambia, angalia mstari wa pili. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Hakuna chochote ambacho Abrahamu alifanya kikamfanya astahili kubarikiwa na Mungu, kufanya jina lake liwe kubwa, kufanya awe taifa kubwa. Hakuna. Na ukiendelea kusoma haraka haraka story ni sababu nataka kuokoa muda. Abrahamu akatoka akaenda Kanaani, baadaye ikatokea njaa. Abrahamu akatoka akaenda Misri. Alipofika Misri, Wamisri wakaanza kumwangalia mke wa Abrahamu ambaye ni Sara. Abrahamu akaogopa kwamba atakufa, akamwambia Sara, wakikuuliza sema wewe ni dada yangu. Kwa Abrahamu akadanganya. Mfalme Farao akamchukua Sara kama mke wake. Akiwa kule Mungu akazungumza na Farao usiku, akamwambia wewe huyo ni mke wa mtu. Kwa hiyo Farao ikabidi aje aombe msamaha. Kwa hiyo Abraham akawa ni mbinafsi, yuko tayari mke wake aende akalale na mwanaume mwingine akabakwe ili yeye abakie kuwa salama. Kwa hiyo sio tu kwamba amedanganya, lakini ameonyesha ubinafsi wa hali ya juu, hajaonyesha upendo kwa mke wake. Kwa hiyo yuko kwenye makosa, kwa hiyo hastahili kusaidiwa na Mungu kwa namna yoyote ile. Lakini ngoja nikuonyeshe baada ya yeye kutoka Misri ametoka akiwa na nini. Angalia mlango wa 13. Anasema Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. 2. Naye Abraham alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Kumbuka alienda Misri hana kitu. Na alipofika Misri akakoroga. Kumbuka alikuwa anaabudu mwezi. Kumbuka wao ni wachawi kwao kwenye hiyo Wakaldayo. Lakini kumbuka ameoa dada yake ambaye ni chukizo la uharibifu. Ameenda Misri, amekuwa mbinafsi, yuko tayari mke wake abakwe ili tu yeye awe salama. Amezungumza uongo. Na kufuatana na mafundisho yetu na mapokeo yetu, Mungu hakutakiwa kumsaidia Abraham kwa namna yoyote ile. Lakini unajua kitu kimoja, kule Warumi 4 amesema kwamba Abraham alipewa haki kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumwamini Mungu na sio kwa sababu ya matendo yake. Na mimi nataka nikuchallenge leo hii. Je, una uwezo ukawa na ujasiri wa kuamini kwamba Mungu anaweza kukutajirisha, anaweza kukustawisha kwa sababu ya wema wake yeye Mungu, kwa sababu ya upendo wake kwako wewe, kwa sababu ya neema yake, na sio kwa sababu ya mwenendo wako? Je, unaweza ukawa na ujasiri kwamba Mungu yuko tayari kukutajirisha na kukustawisha na kukupatia fedha yoyote unayohitaji kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yako na sio kwa sababu ya wewe chochote ulichokifanya? Je, unaweza ukawa na ujasiri huo ukapokea? Kwa hiyo anasema naye Abraham alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Mifugo ndio ilikuwa biashara yake. Fedha inawakilisha fedha za matumizi za kila siku. Dhahabu inawakilisha utajiri. Na alipata hivi vitu kama zawadi kwa neema, sio kwa sababu alikuwa anastahili. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Je, na wewe unaweza ukathubutu kuona na kuamini kwamba una uwezo wa kupata fedha, kupata ustawi, kupata mafanikio kama zawadi kwa neema, kwamba kwa sababu ya Yesu Kristo mimi naweza kupata? Unasema inawezekanaje? Ngoja nikuonyeshe kitu. Tumalizie na mstari wa mwisho kwenye Warumi. Warumi mlango ule wa Warumi mlango wa 8, alafu nisome mstari wa 31 hadi 32, tutakuwa tumemalizia hapo, mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Haleluya. Angalia anasema hivi. Anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani awezaye kutupinga? Yeye ambaye hakumuhurumia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje pia kutupa chochote, ama kutukirimia pamoja naye mambo yote? Kwa hiyo anasema Mungu amekupa Yesu Kristo mwanae, pia yuko tayari kukupatia chochote kile unachokitaka, ikiwa ni pamoja na fedha, pamoja na ustawi. Kigezo nini? Uende upokee kwa neema, sio kwa sababu unastahili, lakini kwa sababu Yesu Kristo amekustahilisha, kwamba ni kwa neema. Wokovu ni neema, ulipata kama zawadi, haki kama zawadi, Roho Mtakatifu kama zawadi, mbingu umepata kama zawadi, Yesu ulimpata kama zawadi. Anza kuamini na wewe leo hii kwamba fedha una uwezo wa kuipata kama zawadi.
Anza kuamini hivyo kwamba utajiri na ustawi una uwezo wa kupata kama zawadi. Na hilo ndio lengo la Mungu, hilo ndio kusudi la Mungu, kwamba neema yake na ufalme wake uingie katika maisha yako, ukustawishe, ukuwezeshe, uhakikishe kwamba hauna upungufu wa aina yote siku zote katika maeneo yote. Nikwambie kitu rafiki, tuonane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.